Tuhamie kwa upande wa Young Africans. Young Africans wamekamilisha usajili wao, japo taarifa zinaelezwa kwamba wapo katika nafasi ya kuongeza striker kuchukua nafasi ya Fiston Mayele, lakini kwenye kikosi ambacho kimecheza kwenye wiki ya Mwananchi umeshuhudia na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Performance wise ya Young Africans inaonyesha nini kwenye mafanikio waliokuwa nayo msimu uliopita na kule wanakokwenda kuyatafuta tena kwenye msimu ujao?
Kwanza kwenye ile mechi nilitaka kuona idea za mwalimu, niliona jinsi gani anataka timu yake icheze, timu ikipoteza mpira inakuwa kwenye shape gani. Pili nikaona jinsi gani ambavyo timu yake ina create nafasi. Yanga kwenye ile mechi walitengeneza nafasi kubwa zaidi ya 5. Sio kama tunaelewana. Musonda kipindi cha kwanza angeweza kufunga magoli 3. Tunazungumzia big chances. Pia nilihitaji kuona timu yake ikipoteza mpira inakuwa kwenye shape gani. 4-1 4-1. Musonda anabaki, Skudu, Nkane, Max Nzengeli, Muda wanatengeneza mstari wa watu wanne, Mkude nyuma yao, kisha kuna mstari wa mabeki wanne nyuma. Hawafanyi high pressing, wanafanya mid block. Wanaanza kutia pressure katikati ya uwanja. Kwa hiyo unaona tayari kuna njia inaonekana. Kilichobaki ni kusubiri kuwaona kina Pacome, Aziz Ki pia tukumuona kwenye ile mechi aliingia dakika za mwisho. Aucho pia tunasubiri kuiona ile Yanga yenyewe sasa. Yaani kwamba midfield na Aucho, midfield na Aziz Ki na Pacome. Sio kama tunaelewana. Nadhani hapo tutapata picha nyingine. Lakini kwa kile nilichokiona ile mechi ya Kaizer Chiefs wiki ya Mwananchi, kama mdau wa soka kilinivutia.
Kwa namna ambavyo unatazama sasa, maana ile ndio mechi ambayo pengine inaweza kutuonyesha Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans kazi yake na mwendelezo wake unakwenda namna gani. Unaona mabadiliko yoyote ya mwalimu Gamondi, yani kuacha yale mafaili ya mwalimu Nabi, sasa anaingiza system zake na huenda zikaklik na kuwapa mafanikio ya Young Africans?
Yeah, of course. Lakini wakati anafanya hivyo Yanga wanatakiwa kuwa wanapata matokeo. Yaani haijalishi kwamba wewe unafanya nini, lakini watu wanahitaji matokeo. Na sio matokeo tu, mpira mzuri. Sio kama tunaelewana. Robertinho wakati amekuja Simba, mechi ya kwanza dhidi ya Mbeya City watu walimzomea kwa sababu alitaka mwanzoni kuweka vitu vyake kwamba watu wana press na nini, akina Boko wakaomba sabu kwa sababu hawajazoea hayo mambo. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo hata Gamondi vile vitu vyake wakati anaviweka, wakati huo Simba wanataka, Yanga wanataka kuwa wanapata matokeo chanya na mpira unapigika vizuri.
Maana anatakiwa hakikishe kwamba haondoi taswira ya mwalimu Nabi kwa haraka.
Ndio, wao wanachotaka kwanza ni matokeo mazuri. Afu wewe utawekeza vitu vyako mdogo mdogo, mdogo mdogo. Huwezi kupandikiza mbinu zako ndani ya wiki moja, hapana. Unahitaji miezi 2 mpaka 3 ili watu waelewe staili yako ya uchezaji. Lakini ndani ya hiyo miezi 3 unatakiwa kuwa unashinda. Usiposhinda watu wanakunyoa, kwa sababu kacha ya timu kubwa Simba Yanga ni kushinda. Yaani wao wanataka kushinda kwa sababu wao wanaamini ni wakubwa na ni majiant. Yeah.
Kwa namna ambavyo unatazama ushindani wake wa kwanza na mlima wake wa kwanza uliopo ni kule Tanga kwenye mechi mbili za ngao ya jamii. Maanake kama atafanikiwa kuvuka nusu fainali basi aende akashindane kwenye fainali, na ndio taji la kwanza ambalo ana nguvu ya kwenda kulitetea lililotoka mikononi mwalimu Nabi. Inaonyesha hiyo taswira kwa sababu ukiangalia Simba pre-season yao na maandalizi yao na usajili wao, Azamu pia vivyo hivyo, maanake tunatarajia kuona ushindani mkubwa. Yeye ana hicho kikosi cha kucompete dhidi ya hao.
Totally ana hicho kikosi kizuri na chenye ushindani. Bro, tazama eneo la center back, wako wanne. Na wale wanne, wawili kati yao watakaoanza huwezi kuona pengo. Akianza Gift na Baka hakuna pengo. Akianza Mwamnyeto na Jobu hakuna pengo. Upande wa kulia unakuwa Sotola yao na Kibwana Shomari. Huku na Kibabage una Lomalisa. Eneo la midfield kuna viungo zaidi ya 7. Una Mkude, una Mauya, una Shua, una Muda, una Aziz Ki, una Pacome, una Khalid Aucho, una Max. Hao ni viungo 8. Sio kama tunaelewana? Sasa kwa huo ushindani wewe unategemea nini? Na wachezaji wote wenye quality uko nao wewe. Kwa hiyo Yanga anaweza kupanga kikosi leo akacheza na Azam, kesho akapanga kikosi kingine akacheza na Singida. Hana hiyo. Na akapanga kikosi usione hayo mapungufu. Yaani wana hiyo luxury Yanga.
Kwenye nafasi ya striking
Msonda, Mzize na kuna striker mwingine anakuja.
hizo unazo hizo.
Ndio.
Manake wana Yanga wanaamini kwamba baada ya wiki ya mwananchi manake pale ndo funika hiyo.
Of course naelewa kuna mshambuliaji mwingine anakuja namba 9.
Kuja
Kumekuwepo na rapture hapa tu za mshahara na nini. Lakini next
bwana Mkameruni.
week Yanga atatambulisha mshambuliaji. Hii wiki inayoanza mshambuliaji atatambulishwa kwa habari nilizo nazo.
Manake siku za usajili pia zimebaki chache.
Ndio. Next week atatambulishwa.
Itawasaidia sasa manake wiki hiyo ambayo mnamleta striker ndo wiki ambayo tayari mnakwenda kucompete.
Bro, mshambuliaji asahau kufunga magoli. Alihitaji mechi moja tu max Watanzania wote kumuelewa.
Sawa sawa sawa.
Na yule hajacheza mechi za ushindani miezi 7 kwa sababu ligi ya Kongo ilikuwa imesimama.
Max Nzengeli.
Lakini alihitaji mechi moja tu Watanzania wote kumuelewa. Huyo mshambuliaji wa Kameruni anayetajwa ni top scorer. Na mechi zake 6 za mwisho kafunga magoli 8. Yaani mshambuliaji hasahau kufanya movement, mshambuliaji hasahau kufanya pressing na nini. Yes, atahitaji kuwastadi wenzake, lakini unaweza ukamweka mechi moja na akafunga.
Tumalize na hili andiko lako uliandika hujali kuhusu umri wake miaka 33, lakini unachoamini Young Africans wamepata mchezaji ambaye atawasaidia na atawaburudisha. Namzungumzia Mahlatse Manoka Makudubela Skudu. Nini kilikupa ujasiri wa kuandika vile?
Kwa sababu niliona Skudu ni mmoja kati ya wachezaji ambao Yanga hawakuwa nao before. Akili aliyokuwa nayo kichwani, sidhani kama Yanga walikuwa na hao mawinga. Ujuzi aliokuwa nao Morrison alikuwa nao, lakini Morrison hakupi guarantee ya kuwa naye wiki 3 mfululizo. Kwa hiyo Skudu ni mmoja kati ya usajili mzuri. Miaka 33, yes, age imesogea. Lakini kuna watu pia wamesajiliwa wakiwa na hiyo age, tena na vilabu vikubwa tu vyenye project kubwa. Madrid wana Joselu, juzi tu kawatandika Man United, ana 30 plus. Barcelona wamemsajili Romero, miaka 33, replacement ya Sergio Busquets. Ni vilabu vyenye project kubwa ujue. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijali kuhusu umri wa Skudu Makudubela. Nilikuwa najali kitu gani ambacho anakileta Yanga na hawakuwa nacho before.
Pengine utambulisho wake, namna ulivyokliki, hauwezi kumletea athari.
Ni mchezaji mwenye experience, ametoka kucheza kwenye ligi ngumu na yenye ushindani, so hopeful atakuwa na kifua cha kuweza kumeza ile pressure.
Maandalizi ya vilabu vyote sasa anatupa taswira gani kuelekea kwanza kwenye ngao?
Ligi ya msimu ujao ni moto. Ukizembea umekula kwako.
Ligi ya msimu ujao.
Ni moto.
Unaona wapi hawa Giants kwenye michuano ya kimataifa? Nafasi waliokuwa nao Simba, pengine mshindani wanayekwenda kucheza naye kwenye Simba Day, huenda wakaenda kukutana naye kwenye hatua ile ya pili ambayo wao ndo wanakwenda kuanzia huko. Lakini Young Africans na wenyewe pia wanaweza kwenda kukutana na El Merreikh kwenye nafasi hizo. Tutarajie kuona hatua ya makundi safari hii kwa vilabu vyetu?
Wakikaza, Simba naona nusu finali CAF Champions League.
Mnyama.
Simba naona nusu finali kwenye CAF Super League. Yanga naona nusu finali Champions League. Ndio.
Wananchi hao nusu finali.
Kabisa.
Wenyewe wanaitafuta hatua makundi kwa rekodi yako.
Wameseti hiyo standard ya hatua ya makundi ili kuondoa pressure kwa mashabiki. Lakini wao mioyoni wanajua kwamba this time tunataka kufika nusu finali kwa sababu msimu uliopita tumefika finali Confederation. Why not tusiende nusu finali? Mbona kikosi tunacho?
Njia yake unaionaje kwenye hatua hizi za awali?
Hii kucheza na Asas Yanga kutolewa kama nilivyosema ni kituko cha mwaka. Kizingiti kikubwa ni huku kwa El Merreikh kwa sababu jamaa na wao wamewekeza kweli kweli. Lakini bado Yanga wana hiyo ability ya kucompete na kuwangoa El Merreikh.
Maanake tutarajie msimu ujao sasa tunakwenda kuwaonyesha wale wakubwa wa soka la Afrika kwamba na sisi kama taifa tuna uwezo wa kufanya hivyo ambavyo ninyi huwa mnafanya mara zote.
Wao wenyewe wanaogopa.
Sasa
Sasa bro, naweza nikakwambia finalist wa CAF Champions League msimu uliopita, Wydad Casablanca, ilibaki kidogo tu watolewe na Simba. Yaani kama sio Onyango kuzingua kwenye defense, Simba alikuwa anaenda nusu finali.
Kwa hiyo hata wao Al Ahly, Wydad sasa hivi, Petro de Luanda wanajua Tanzania sasa hivi kuna timu inaitwa Simba na Yanga. Yaani wanajua kabisa, wanajua. Ndio maana sasa hivi unaona Pyramid wanakuja wanamchukua Mayele kwa sababu wanaamini quality tuko nayo. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila la heri.
Nashukuru pia.
Poa ndugu yangu, shukrani sana. Bwana, tumechukua na wakati mrefu kidogo kuzungumza kwa sababu ya namna ambavyo tunajaribu kutazama taswira ya maeneo mbalimbali ya mchezo wetu wa mpira wa miguu, lakini pia kuelekea kwanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024. Jina langu la Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Endelea kuwa sambamba nasi kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha kinakufikia kila kile kilichokuwa bora cha kimichezo.